Leo tunaanza darasa letu la vipaji na maisha. Kwa kuanza tu niseme duniani kuna makundi matatu ya watu. Kundi la kwanza ni la watu ambao wanatumia vipaji vyao lakini hawajui hivyo ndio vipaji vyao walivyobarikiwa. Kundi la pili ni la watu ambao wanafanya kazi nje na vipaji vyao kwa sababu hawafahamu vipaji vyao. Kundi la tatu ni la watu ambao wanatumia vipaji vyao kwa sababu wanafahamu hivyo ndiyo vipaji vyao, lakini changamoto kubwa hawafahamu vipaji vyao vingine. Haya yote yanatokana na kutofahamu maana halisi ya vipaji. Changamoto hii ipo kwa wasomi na wasiokuwa wasomi maeneo yote duniani, lakini barani Afrika imekuwa ni changamoto sugu mno. Kwa hiyo hapa nitaelezea maana halisi ya kipaji ili iwe ni mwanga wa kuzindua kufahamu kipaji chako. Kipaji ni nini? Kipaji ni uwezo binafsi ambao mtu anazaliwa nao na humwezesha kufanya jambo fulani kwa ufanisi zaidi ya wengine ambao anafanana nao kwa umri, elimu, juhudi na uzoefu. Kwa hiyo ukiona unafanya jambo kwa uhodari zaidi na kwa kipekee zaidi ya watu ambao unafanana nao kwa umri, elimu, juhudi na uzoefu, tambua hicho ni kipaji chako. Muda mwingine unaweza ukafanya jambo kwa ubora zaidi ya watu ambao wamekuzidi elimu, juhudi pamoja na uzoefu. Tambua hicho ni kipaji chako pia. Mwanadamu kapewa uwezo wa kufanya kila jambo, lakini sio kila jambo ambalo analifanya ni kipaji chake. Tutasema ni kipaji chake pale atakapofanya kwa umahiri wa juu zaidi. Kila mwanadamu kapewa uwezo wa kuongea, lakini hatusemi kila mtu ambaye anajua kuongea ana kipaji cha kuongea. Kila mtu kapewa uwezo wa kupika, hatusemi kila mtu anayepika ana kipaji cha kupika. Kila mtu kapewa uwezo wa kukimbia, hatuwezi kusema kila anayekimbia ni mwanariadha. Kwa kumalizia, niseme tu, mtu mwenye kipaji fulani kama vile mpira, basi mpira atakuwa anautawala, atakuwa anafanya atakavyo juu ya mpira, atafanya maamuzi yoyote na sio mpira umtawale yeye. Angalia wachezaji wakubwa kama Sadio Mane, anafanya atakavyo juu ya mpira, hahangaiki. Ndio maana inakuwa ni burudani kwake na anapendelea kucheza siku hadi siku. Asante sana.